Mpigie makofi na mmepiga, asanteni. Saa hii nataka msimame. Hayo mumpigia yeye, lakini sasa nataka tumpigie Yesu kwa sababu ya kile atakachomjaza huyu mama kwa ajili yetu, na sisi tukae tutulie. Tunasema kuna table manners, tunaambiwa kule majumbani, na mimi nimewa Amen. Mtakatifu wa watakatifu ishie juu mbinguni. Ni wakati mwingine Jehova Mtakatifu ambao Baba umeuandaa wewe. Mbele yako Jehova Mtakatifu kuna mtumwa wako, na mkabidhi mikononi mwako Jehova, umpatie neno Jehova Mtakatifu kutokana kwako kwa ajili ya watoto hawa pamoja nami, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante sana mama. Naomba tu tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mengi yamezungumzwa na nashukuru Mungu kwa hii nafasi. Maana kweli katika maisha yangu sikuwa nafikiria siku kama ya leo itaonekana mahali hapa, lakini Mungu ameifanya, maana alikuwa anajua. Na nashukuru pia mchungaji wetu, wachungaji wetu na nyinyi wote ambao mko mahali hapa kwa kukubali pia ili mkae mtulie na msikilize. Kwa ni neema, sio kawaida pia.
Ndio.
Kwa hiyo kama mlivyosikia, mimi naitwa Priscilla Tunje ama Priscilla Jumwa, hilo ndo jina langu. Na mchana wa leo nimeokoka, nashukuru Mungu kwa wokovu. Mimi natoka kanisa la Nigombe kama vile mume wangu ametangulia kusema, na tuko chini ya Reverend Elisha pale. Sisi ama mimi si mchungaji, ni mama pale kanisani, na nashukuru Mungu kwa hiyo neema. Wakati kama huu huwa mimi niko pale nyumbani, lakini wakati nikirudi kazi huwa ninakaa sehemu za Mtongwe. Pale ndo huwa niko kikazi pale. Sije nasema ili wengine usije nyumbani Gombe ukanikosa. Nasema haya, na alisema anatoka huku. Kwa hiyo huwa niko pale Mtongwe, na kwa neema ya Mungu ile kanisa ambayo ninaenda pale inaitwa Jesus Power, ni kanisa moja tu ya lile kanisa letu la nyumbani Nigombe. Kwa hivyo bado tu niko katika WEM. Ministry ni hiyo hiyo moja, mission ni hiyo hiyo. Kwa hivyo huwa niko tu nyumbani bado. Pale niko na mchungaji, tuna bishop pale, tuna Bishop Mwangangi na tuna Pastor Ogola, hao ndo tunashiriki nao pale. Na nashukuru Mungu, huduma yangu mimi napenda sana kuhubiri. Hiyo tu. Napenda tu sana. Maana wakati mwingine unafikiria mambo ambayo Mungu amekufanyia na unajipata hauna la kumlipa. Kwa hiyo mimi nishaijipata katika hiyo hali. Yaani Mungu amenifanyia kitu, Mungu amenifanyia mambo mpaka nashindwa nitamlipa na nini. Nikamwambia Mungu, nipe kitu cha kukulipa.
Ndio.
Na Mungu akaniambia, wewe tangaza tu habari zangu.
Ndio.
Tangaza tu.
Yes.
Kwa hiyo kila mahali ninapoenda natangaza. Nikiwa njiani nitakayempata pale, ole wako ukinisalimia.
Amen.
Habari yako nzuri. Mama unaenda wapi? Sijui nini. Naambia ndugu, unajua Yesu ni mzuri sana. Yaani ile nafasi tu nitakayoipata naitumia. Kwa sababu hilo ndo naweza kumlipa huyu Yesu kwa yale ambayo amenifanyia. Nashukuru Mungu tumebarikiwa na mtoto anaitwa Mark Jilani. Tumemwacha huko nyumbani. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo baraka. Nashukuru pia mama hapa tuko pamoja kama vile ameelezea, kweli ni rafiki yangu, ni kweli. Kwa tunaongea sana, tunafurahia, tunacheka. Na katika safari hii ametumika, angalau Mungu amemtumia kunileta kwenu. Kwa hiyo nashukuru Mungu ana sababu, haijakuwa tu hivi hivi.
Ndio. Amen.
Ana sababu. Labda lingine mume wangu amesahau kusema ni kwamba ako na channel ya YouTube inajiita Amani, Mwalimu Amani TV. Ndio maana unaona anachukua hizo picha nini videos. Kwa hiyo na uhakika kwamba pale hata unapoingia pale utapata mahubiri pale. Ni mahubiri tu yanaitwa pale na labda ibada za kanisa peke yake, hakuna mambo mengine, ya Mungu tu peke yake.
Kwa hivyo hiyo pia huwa tuko nayo. Kwa hivyo na uhakika katika chaneli yetu leo kanisa hili pia litaonekana pale.
Amen.
Maana tuko hapa, si ndio? Na tunasikia kubarikiwa. Nashukuru pia kwa neno tushaombewa hapa. Kwa hivyo ni kwenda tu moja kwa moja tusikie kile ambacho Mungu ametupangia mimi na wewe, maana tunaambiwa neno ni msumeno unaokata kuwili kote kote, mbele na nyuma. Kwa hiyo wakati nilipokuwa nikiangalia angalia, nitaanza tu moja kwa moja sababu nishaombewa, nasikia nimefarijika, nasikia nimetiwa nguvu, kwaya zimeimba nikasikia sijui nihame Mtongwe nije huku ama sijui nifanye mama, sijui nihame kule ama sijui itakuwaje. Naona itabidi nitafute transfer huku huku, alafu niwe angalau nasikia, lakini nimesikia kubarikiwa sana. Yaani wamama wanaimba mpaka unasikia tuko sawa. Kwa hivyo nikajua niko mahali pa sawa. Basi leo nikawa nilipokuwa tu najaribu kunena na Mungu ya kwamba Mungu, wewe unapotuma mtu aende mahali, basi huwa yeye ashatazama mioyo ya watu na ashatazama moyo wangu. Kwa hiyo ni yeye tu aachilie neno kwa ajili yetu. Na nikasema wacha tuangalie, wazungu husema uncommon grace, na katika Kiswahili nikajaribu kuielezea kwamba ni neema isiyokuwa ya kawaida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushaanza na tunaendelea. Kwa hiyo nikawa naangalia tu, maana hata tunapoendelea kuishi katika ulimwengu kama Wakristo, naamini Mungu kwa kwamba naongea na kila mtu ambaye ameokoka mahali hapa.
Amen.
Ni kwa neema tu, maana hatukustahili kulingana na yale makosa tuliyokuwa nayo, kulingana na zile dhambi ambazo tulikuwa tumezifanya, kulingana na mawazo yetu yaliyo maovu, basi ni kwa neema tu ya kwamba tumeokolewa.
Ndio.
Kuna wengine bado wako kule, kuna wengine bado wanatapatapa na hali fulani, hawajapata hiyo neema, lakini sisi tunashukuru Mungu maana ametupa neema ya wokovu. Na nikaangalia tu nikasema, Mungu anaposema kwamba tuangalie neema isiyokuwa ya kawaida, hii neema inayozungumzwa ambayo si ya kawaida ni neema ya aina gani?
Amen.
Maana hapa jinsi tulivyo sote tuna neema. Hata niko mbele yenu kwa sababu ni neema iliyonifanya nisimame mbele yenu, ni neema.
Amen.
Na hata amesema katika Biblia kwamba neema yangu ni nyingi sana, imetutosha, imewatosha. Kwa hiyo hiyo neema tupo nayo tayari, ndiposa Mungu ametuwezesha tumekaa katika kanisa leo, tumetulia weponi mwa Bwana, maana ni neema inafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna neema isiyokuwa.
Yes.
Yaani katika ile neema ambayo tuko nayo kuna kitu leo kinaongezeka. Kuna kitu Mungu anataka kukiongeza ili isiwe neema tu, bali iwe neema isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Maana ni kawaida sana leo wengi tu hapo makanisani, ni kawaida sana tu kuna ibada za wamama mahali zinaendelea, ni kawaida sana ya kwamba kanisa limejaa watu, ni kawaida sana ya kwamba kuna mwanamke mbele yako anahubiri, ni kawaida sana ya kwamba kuna wapigaji vyombo wengi katika nchi hii na wanapiga vyombo sana.
Amen. Ndio.
Ni kawaida sana kuona wachungaji wako kanisani na wametulia wakifanya huduma. Hiyo ni kawaida tu sana. Kama ni mvua inaonyeshea wale walio haki, wasio na haki, mvua inawafikia kila mmoja. Lakini wacha nikwambie kwamba kuna neema isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Maana kuokoka ndiyo tumeokoka, lakini neema ikatutosha wakati huo kuokoka.
Ndio. Ndio.
Lakini ili kukaa katika wokovu, kutulia katika wokovu, utahitaji neema isiyokuwa ya kawaida.
Yes. Glory.
Wengi wameshindwa. Wengi wameshindwa. Yaani ni kawaida sana mwanamke anaweza akaolewa au mwanaume akaoa, ni kawaida tu sana, na Mungu ataachilia neema ya ndoa, ataachilia. Lakini kukaa katika hiyo ndoa, hata uitwe nyanya, uitwe babu, uitwe mama mkubwa, uitwe babu mkubwa na mdogo, kuna neema ya kawaida lazima iwe nayo, sivyo utashindwa.
Yes. Ndio.
Wapo wengi wamejaribu sana na hawajafikia hivyo viwango.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka tu niangalie hii neema isiyokuwa ya kawaida ni neema ya aina gani?
Glory.
Maana ni kawaida tu. Yaani kufika kwako, yaani kufika katika nyumba ya Mungu ni kawaida. Yaani wewe kugonjeka tu ni kawaida. Maana hata tunapoongea siku ya leo kuna watu wako hospitalini wanahangaika, hakuna madawa, sijui ugonjwa huu unatakikana.
Hospitalini wamepeleka mama, yaani mama ameletwa na gari, ambulance mwanzo imemfuata, tena nyuma ya ambulance kuna gari zimemfuata, gari nzito, yaani gari zenye, yaani kuna gari ukiona tu hata kabla hujaonyeshwa huyo mwenye hiyo gari, wewe ushajijazia, si ndio? Ukiambiwa tu kuna hii gari imekuja, hata kabla hujaulizwa unasema kuna mbunge fulani amefika. Mama umeangalia ile hadhi ya ile gari, na ukiona Probox pia unajua sisemi ni mbaya, lakini ukiona pia unajua hii labda ni Amani amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama akawa yuko pale, mama anapumua kwa shida, mama anapumua ni kama pumzi zinakata. Watoto wakawa wamefika pale, yani wamesimamisha magari, hali ya ziko pale, V8 ziko pale, yani gari nzito, yani watoto wanatembea pale ndani, wanaambia daktari, fanyeni vyovyote mnavyoweza kufanya, mama yetu apone. Pastor akamwangalia akasema, hey, yani anasema nilikuwa pale, lakini anaenda kichini chini anamwambia Mungu, haki Mungu, kulingana na vile ninavyoona huyu mama alivyo, Mungu kulingana ninavyoona hii familia ni familia ya watu wazito, yani Mungu si ufanye jambo tu huyu mama mke. Maana anaangalia watu wana pesa, ni watu ambao wanamwambia daktari, yani daktari fanya lolote, pesa iko, mnataka nini? Ni how much? How much tunaweza kupeana pale? Yuko pale, watoto wamemzunguka mama, wanahangaika pale, lakini mama yuko pale struggling for her life, yani anajaribu kupumua pumzi itoke, yani anajaribu mipira imedungwa kila mahali, anajaribu tu apiganie uhai wake, lakini mama akakata roho. Neema isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo wapo, wewe unaweza enda hospitalini, ufika pale na malaria yako na ugonjwa wote ule, na unatoka ukiwa mzima. It is by grace. Ni neema tu imekutoa pale. Maana wenzako wameenda na V8 na hawajatoka wazima. Wenzako wameenda na ambulance zenye maana na wametoka wakiwa ni maiti. Lakini wameenda tena mguu. Tena isitoshe labda hiyo fare labda umekopa. Labda ulimpigia simu mchungaji, pastor, mimi ninaumwa, pastor akakutumia 500. Yaani umefanya kuomba tena unaenda pale. Haya, baada ya siku mbili umeshapona. Yaani umefurahia, umepona, hata unakuja unashuhudia it is by grace. Na hii neema unaiona ikifanya kazi, sio neema tu ya hivi hivi, ni neema ya kawaida. Unaona tu ni neema tu ya kawaida, lakini wacha nikwambie, ipo neema ambayo sio ya kawaida, sio ya kawaida. Wapo tu watu wengi, vijana hata wapo wengi sana, wapo wengi walianza form 1 na safari hii hawapo, hawakumaliza. Labda walikuwa wazuri sana kuliko kijana wetu hapa, labda walikuwa wazuri sana wenye, yani wanashika sana masomo, lakini hawakuweza kumaliza. Lakini wetu hata labda alikuwa anafukuzwa na school fees, mara na wewe toka nje, toka nje, maana hujamaliziwa fee. Na Mungu amemsaidia. Neema isiyokuwa ya kawaida. Wacha tuangalie kitabu cha Mwanzo 6. Tukipata msomaji ambaye tutaenda haraka, tutakuwa vizuri sana. Mwanzo 6 hapo ya, wacha tuanze hapo 6, tuendelee hapo, alafu tutaenda pamoja. Tunaangalia neema isiyokuwa ya kawaida.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 6. Taanza kifungu cha kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaoa hao binti za wanadamu, ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ndio.
Nao wanafeli waliokuweko duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walioingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Yes.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Yes, tosha hapo pasta, asante. Kwa hiyo hapo tunaelezewa tu habari tu. Wakati huo, wakati wa kizazi cha kina Noa ama Nuhu, watu wanaendelea kuongezeka kuongezeka, najaribu tu kufupisha. Tena baadaye walipojiona wamekuwa wengi sasa, maovu nao yakaanza kuzidi. Yaani watu wakafanya maovu mpaka Mungu anaangalia hivi, anaangalia wanadamu anasema, ninagairi sana, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Yaani Mungu mwenyewe, Mungu anahuzunika, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Kwa sababu maovu yamezidi, watu wanaoana kiovyo ovyo, watu wanafanya maovu machoni pa Mungu. Na Bwana akaangalia akasema, hapana, mimi sitashindana na mwanadamu. Akajaribu kupitisha macho tu, lakini akaona hapa kuna mtu namuona, kuna Nuhu ninamuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akapanga mpango akasema, hapana, nitakaa na Nuhu na nitamuelezea mpango wangu. Anamwambia ukiendelea katika chapter, akamwambia sikiliza Nuhu, mimi nataka kufanya hivi na hivi, na hiki kizazi nitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo wewe nakupatia tu amri, fanya hivi, tengeneza safina, fanya hivi na hivi. Hiyo story ni ndefu tu. Maana Mungu anaangalia maovu yamezidi. Yamezidi, watu wanafanya maovu machoni pa Mungu. Anaangalia kwani hata hawanioni, hawajui kuna Mungu, hawajui ninawaona hawa. Na ni kama tu siku za leo tunazoziishi. Yaani tumefikia wakati tunafanya maovu sana. Tunafanya maovu sana. Yaani watu wamefanya vituko. Sasa hivi tunapoangalia maisha tunaishi siku ya leo ni maisha ya kusikitisha sana. Yaani kabisa, mama mzuri kabisa uliokoka, baba mzuri uliokoka, uko pale umeketi na watoto wako wazuri, yaani kijana uko naye pale mzuri, na anakuambia mama nakuletea mchumba, ama wazazi wangu naletea mchumba, na akileta hivi, badala ya kuleta mrembo msichana, ameleta mwanaume mwenzake. Ukiingia katika mitandao utaona vituko. Yaani wanaume wanaoana na wanaume, wanawake nao wanaoa wanawake wenzao. Jamani, hiyo ndio Kenya ama ndio nchi ama ndio ulimwengu tunaoishi saa hizi? Yaani mmoja akasema mpaka saa hizi imefikia wakati wazazi wanasema mtoto akwambia nakuletea mchumba, yaani roho yako iko juu juu, maana unafikiria ataleta nani? Ata sina sieti ati utakuja kuangalia ati labda ana kazi gani yuko. Hapana. Yaani wewe ombi lako ni Mungu, nisaidie huyu mwanangu ya kwamba huyu kijana wangu alete msichana. Kama ni msichana naomba tu Mungu, huyu msichana wangu alete mwanaume. Mama unaweza kuja shangaa. Mwenyewe amekuja hapo kasichana. Mama nakuletea mama. Mama nakuletea fanyeje? Ah, nimekuletea huyu. Nora ndio mchumba wangu. Haya. Si wewe ni nuru wewe, God forbid, si nuru wetu. Nuru atatuletea kijana mzuri na harusi lazima tusherehekee. Yaani anaangalia tu anasema, jamani, mama amesubiri pale, amesubiri. Naomba nisaidiwe, I don't know. Amesubiri, ukijua tu analeta mtu na wao uko pale, labda mama pale usiku mpaka labda sisi nasi tunaitwa, mwanangu njoni, kuna mwenzenu analeta mwenzake hapa. Harusi tunayo hatuna? Tunayo. Akija hivi ha. Mwangu nani Grace. Ah. Nchi tunayoishi ama ulimwengu tunaoishi sasa hivi ni kubaya. Kwa hiyo Mungu akaangalia yale maovu, akachoka na mwanadamu akasema hapana, enough is enough. Imetosha. Imetosha. Yaani nchi, yani nafananisha wale wenzetu wakati huo na maovu yanayoendelea sasa hivi. Sasa hivi ukitembea kama uko na watoto unatamani washike mkono vizuri. Maana ukimwachilia akipotea tu dakika 10, akirudi hana macho. Tena ni bahati nzuri mpate. Akirudi amenofolewa sehemu zimeenda. Hana. Haya, John hana kile kinamfanya aitwe John. Kishaenda. Tena uovu wa hali ya juu. Uovu wa hali ya juu. Sasa wengine wanaogopa hata kurudi makwao. Mtu anaogopa hata kwenda kwao. Maana ukijulikana tu na kazi, ujulikane tu na pesa wewe, Ukienda ukirudi kazi imefutwa. Rafiki yetu mmoja akatuambia, jamani, msinione hivi, msinione sitaki kwenda nyumbani, lakini nina ushuhuda. Hii ni mara yangu ya tatu nikienda nikirudi kazi hakuna. Kamwambia wewe ni muongo. Jaribu siku moja tuone. Na akakaa, baada ya muda akarudi. Alikuwa tu ni jirani yetu na familia yake iko pale. Mke wake akatuambia, sasa angalieni, ameenda nyumbani, wacha tuone kutakuwaje. Kurudi tu kupiga simu, hata hakungojea arudi kazini. Simu ilimfuata nyumbani, akaambiwa bro, tusubiri tutakutafuta. Na cha ajabu mpaka leo hajatafutwa. Maovu. Kwa hiyo Mungu tu akaangalia hiki kizazi jamani, yaani kizazi chote kimeharibika, watu wananifanyia maovu, lakini alipokuwa anapitisha pitisha macho akamwona Nuhu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika maovu hayo yanaendelea siku ya leo, katika maovu hayo yanaendelea jamani, yaani Mungu tu siku ya leo apitishe pitishe macho akuone wewe Grace, aseme hapana, hata kama hiyo kanisa ni mbaya, hata kama watu ni waovu, lakini hapo ndani kuna mtu fulani ambaye namwamini. Hata kama wachungaji ni wabaya, lakini ninamuona Pastor Donald. Hata kama wamama ni wabaya, lakini ninamuona Mama Priska pale. Kuna watu tunaweza fikia hivyo viwango. Yaani Mungu atakapoangalia, anapoangalia, anapopitisha macho, asema hata kama watu wanasema siku hizi ndoa hazifai tena, zinaanza haraka na zinaisha mapema. Yaani hata kama kuko hivyo, lakini Mungu anapopitisha macho haoni hapana, mbona kuna ndoa ya Amani na Priscilla, mbona bado wapo? Akipitisha macho hivi aseme hapana, mbona kuna Jessica na Donald bado wanaishi. Akipitisha macho hivi aseme hapana, niona kuna mtu wangu mmoja, hata kama vijana wameharibika, lakini nikipitisha macho nione kuna brother Steve. Brother Steve bado yupo. Hata kama watoto wanaonekana kwamba hao hawasikii, watoto ni wasikia hawasikii, lakini akipitisha macho hivi aone hapana, hapana, kuna huyu, kuna huyu. Nuhu akapata neema.
Amen.
Tena anapopitisha macho hivi aone hapana, hata kama wanasema wanaume ni wabaya, lakini mbona kuna brother fulani, huyu yuko tofauti. Nuhu akapata neema, neema isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Wacha nikwambie, katika nyakati tunazoishi mpendo, katika nyakati hizi tunazoishi, unless uko na neema isiyokuwa ya kawaida, sivyo utashindwa.
Ndio.
Maana sasa hivi wokovu umekuwa ngumu, injili imekuwa ngumu bwana, injili imekuwa ngumu. Kwa mfano, wakati tulipokuwa na zile stori za Mackenzie, sisi wenye tuko pale Mtongwe katikati ya wale wenzetu, nafikiri mnaelewa nikisema katikati ya wale wenzetu. Yaani ulikuwa ukionekana Sunday tu, eti umeshika mkono unaenda kanisani unaambiwa watu wa Mackenzie. Yaani unasikia unakwazika. Unasikia pana, unatamani yani uende utafute Mackenzie umwambie wewe. Yaani wewe unatamani upewe nafasi umwambie wewe. Mbona umeniharibia bwana? Mbona sasa hivi unafanya mambo na injili ikawa ngumu. Kwa hiyo kwa wewe ili usurvive for 10 years, usurvive for the rest of your life, yani maisha yajayo baadaye, basi usiwe tu na neema hii ya kawaida, ni uwe basi una neema ya kipekee, kama ile neema ilionekana kwa Nuhu, kama ile neema iliyopokelewa na Nuhu kutoka kwa Mungu. Hiyo neema lazima ifanye kazi ndio faulu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa ni mengi tu, watu wapo, lakini wewe usurvive kwa hii kanisa kwa miaka inayokuja, mpaka uje usimame useme he, nakumbuka wakati huo pasta wetu alikuwa Pastor Donald. Nakumbuka wakati huo tulikuwa na so and so. Tena nakumbuka na sahi angalia, sahi angalia, kanisa imeanzia hapa mpaka kule. Sahi angalia mpaka screen ziko katika ukuta. Yaani sio lazima ukutane na Pastor Donald hivi, sio lazima ukuwe karibu na yeye. Unaweza kaa tu pale nyuma na ukaangalia screen ukamwona, sitaangalia mbele, naangalia ukuta. Ukamwangalia ukamuona. Basi tufikie hivyo viwango. Si ile neema ya kawaida. Hiyo neema lazima ikuwe special. Hiyo neema lazima ikuwe special. Tufikie hapo. Hiyo neema.
Ndio uje usimame wewe kama mama. Tunaambiwa leo ni ibada ya mama. Yaani ndio tuje tusimame. Tuseme huyu mama. Yaani wakati unamuona, yaani mpaka mama amechelewa kanisani usiku, amechelewa na dakika 5, si nyingi. Wale wokovu watu hatuchelewi sana. Dakika 5. Lakini wale wakuja baada ya lisali moja, tutakuangalia kama neema gani na operate na wewe. Lakini hiyo siku muone mama amechelewa dakika 5. Dakika 5. Mama mbona umechelewa? Nasema unajua Nuru ameniletea gari mbili jana, sasa nilikuwa najaribu jaribu hiyo engine kama inafanya. Yaani afikie kwa viwango.
Ndio.
Neema isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Lakini ile kawaida tu, ile kawaida, utaenda tu kawaida. Utakuwa Mkristo kawaida tu. Utaenda kanisani kawaida, utaimba tu kawaida tu. Yaani utahubiri tu kawaida. Yaani utakuwa tu kawaida kawaida tu. Mpaka Mungu aweke kitu tofauti.
Ndio.
Kile kitu kilichoonekana na Nuhu.
Ndio.
Tuendelee hapo mbele, kuna kitu nataka niongee kuhusu Nuhu.
9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake.
Tosha. Tosha, asante. Nuhu alikuwa na vitu vitatu. Cha kwanza, na alikuwa mtu mwenye haki. Huyu mtu ambaye anataka kuwa na neema isiyo kawaida, basi ni mtu mwenye haki. Kama Nuhu. Hakuwa mtu wa kudhulumu dhulumu. Yaani mtu wa kuchokozi chokozi, kupokonya pokonya. Saizi ulimwengu tunaoishi saizi ni upate kazi huwa unajuana na mtu. Si vivi. Lakini Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki. Yaani yeye kama una qualify anakuambia, hey, ndugu yangu wewe una qualify, njoo ingie. Nakumbusha kisa kimoja. Nimengojea kazi kwa miaka. Na hiyo siku nikatumiwa message. Fulani wewe, kuja ofisini, sawa. Siku ya pili nikapigiwa simu. Fulani wewe, ni wewe, tunataka confirm ni wewe. Kuja ofisini saa 2. Sawa. Kazi yako iko tayari. Sawa. Nikaanza kupiga magoti nikashukuru Mungu, asante Yesu, Mungu unatenda. Kaenda pale asubuhi. Kumbe nikafikiri tu ni neema tu ya kawaida, ile ile neema ndogo niko nayo inaweza kufanya kazi tu. We, kafika pale saa 2 asubuhi nikaketi. Nina raha, nimebeba mkoba wangu na vyeti vyangu viko pale, nasema ndio. Wakati wa Bwana umefika. Tunapiga story pale nje. Tukangoja saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Kubwa kaingia. Karibuni sana, karibuni. Poleni nimechelewa, nilikuwa kwa mkutano. Wewe ndio fulani? Ana confirm. Wewe ndio fulani? Ana confirm. Wewe ndio fulani? Haya, asanteni kwa kuja. Ngojeni nitoe karatasi, mfanye nini? Mjaze, mweke sign, tumalizane ili muende kuanza kazi. Baada tu ya dakika 5 aliingia ndani na kutoka nje. Jina langu halikuwa kwa hiyo list. Tukatolewa watu watano, majina yamekuwa cancelled. Akaniambia sikieni, poleni sana. Sina jinsi ya kuwatetea. Nimejaribu mimi lakini nimeambiwa nichague kati ya kazi yangu au niwatetee nyinyi. Kwa hiyo jamani, pia mimi na familia, jamani, mimi pia natafuta unga, siko tayari kuacha kazi yangu kwa sababu ya wewe. Tena anatuuliza vizuri. Hey, unanijua mimi? Ah, sikujui. Unanijua? Yes. Wewe bwana, hapana. Wewe bwana, hii majina yenu ndio hii. Karatasi nikaiona jina langu yani Priscilla imekanseliwa, mwingine naye imekanseliwa, mpaka watu wangapi? Watano. Hiyo siku ndo nilijua niko nchini. Yaani hapo ndo nilijiona kabisa, yani ndo niko nchini kabisa. Sikuamini. Yaani nikashangaa. Ndo nikasema nilidhani tu ni rahisi rahisi tu. Ni rahisi rahisi. Lakini tunapomzungumzia Noa alikuwa ni mtu mwenye haki.
Ndio.
Yaani mtu mwenye haki. Tena Biblia inatuambia alikuwa ni mkamilifu katika vizazi.
Yeah.
Yaani katika hicho kizazi tungetoa tangazo tuseme tunatafuta mtu ambaye ni mkamilifu, tungempata Nuhu. Yaani mkamilifu asiyekuwa na mawaa, mkamilifu kabisa. Sasa ni vigumu. Lakini tunajitia moyo, tunasema tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya, tunajitia moyo Tunajidanganya, tunasema Sema hatuna dhambi, tumetoa makosa, tunajidanganya maana sote tumepungukiwa. Lakini wakati huo yani angetafuta mtu aliyekamilika. Bwana angeshuka aseme natafuta mtu ambaye amekamilika. Moja kwa moja angeenda kwa Nuhu amwambie Nuhu, simama, mtu aliyekamilika. Na pointi ya mwisho anasema Biblia inatuambia kwamba Nuhu alitembea na Mungu. Alitembea na Mungu. Yaani Nuhu hakuangalia kipato alichonacho ndio atembee nacho. Hakuangalia watu walionao ndio atembee nao. Hakuangalia uwezo aliokuwa nao, bali ya kuwa alikuwa ni mtumishi, bali ya kuwa alikuwa anamwamini Mungu, hakuangalia umati ambao unaweza kumfuata. Lakini yeye alitembea na Mungu. Alitembea. Kumaanisha katika maamuzi yake yeye lazima angemwambia Mungu niende nisiende. Katika safari zake angemwambia Mungu niende nisiende. Katika kila kitu anachokifanya angemwambia Mungu nifanye au nisifanye. Lakini angalia sisi. Angalia sisi. Naenda Malindi kwa sababu niko na fare. Yaani si ati Mungu niende ama nisiende. Mungu ni mpango wako na si mpango wako. Naenda kwa sababu nishapata fare, mimi tuko pamoja, tunaenda pamoja. Yaani Mungu hata hayupo. Mara nyingi tumemtoa Mungu. Si ati Mungu amejitoa, sisi ndio tumemtoa Mungu katika mambo yetu. Ninafunga harusi kwa sababu nimepata mchumba. Umemuuliza Mungu ni huyo. Umemuuliza Mungu ni huyo. Tena ukiingia katika ndoa unataka Mungu akupe neema isiyokuwa ya kawaida. Na wakati ukianza hukumhusisha. Alafu baadaye zikianza sasa unasema ningejua. Ningejua. Yaani katika maamuzi yako fanya maamuzi na Mungu. Usifanye peke yako. Usifanye peke yako. Mungu, acha niimbe, nipeni microphone niimbe kwa sababu mimi najua kuimba. Umuulize Mungu, nikikuimbia hivi ndio nitakuwa nimekuabudu kwa njia sawa, utanifurahia ama kuna kitu chengine ambacho Mungu nataka nifanye? Unapata unaimba wenzako mara umetoka off key. Wenzako unafanya wanaangaliana haya haya. Sasa una ni vipi naye mpaka wananyamaza. Yaani unatatiza wenzako mpaka wananyamaza zi. Maana ni kweli Mungu amekuita ndio, lakini hukufanya mawasiliano. Hata Mungu anasema wewe hata nilikuita uwe muombezi, uombee wengine, uombee ibada, uombee vitu vyote hapa. Uko busy kwa ibada. Mungu Nuhu hakutembea peke yake. Alitembea. Maamuzi unayoyafanya, unayafanya na Mungu. Maamuzi ninayoyafanya, ninayafanya na Mungu. Ama ninajiamulia tu, naangalia tu, awacha niende kwa huo mkutano kwa sababu pia mimi ni msomi, nimesoma, acha niende. Sipoenda watanionaje? Yaani watanichukuliaje nisipoenda? Kumbe katika huo mkutano unaenda kuwekewa sumu kwenye chakula. Unamuuliza Mungu anakuambia hapana usiende. Unajaribu mwili hautaki. Mwili hautaki. Wacha nisiende. Kumbe ni communication ya Mungu. Nakwambia usiende. Adui yako yuko pale kwenye hilo mkutano na amekutarget hapo. Amekutarget. Umefanya mawasiliano na Mungu. Ama umejiamulia tu mwenyewe, acha nifanye hivi. Acha nifanye. Uwezo niko nao, nguvu niko nazo. Nuhu alitembea na Mungu. Yaani katika hatua na hatua, yeye na Mungu. Hatua kwa hatua, yeye na Mungu. Wazo kwa wazo, yeye na Mungu. Maneno kwa maneno, yeye na Mungu. Mtu aliyetembea. Maana unapoenda peke yako kuna adui amekusubiri. Kuna mchawi amekuroga, amekurushia madawa, hajakuwahi, amekusubiri. Amekungoja. Juzi nikawa napatia ushuhuda nikiwa katika kanisa lingine huko nyumbani. Nikaniambia siku moja nikatoka kanisani kama hivi. Fanya huduma pale, nimechoka sana. Natoa simu yangu mwenyewe naenda nikiongea. Nikiongea. Lakini kabla nitoke, nikasikia moyo wangu hapana. Nasikia kuna vile unaweza sikia ukasema hapana. Najaribu kutoka kwa geti, hapana, narudi. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu, nikamwambia mtumishi, niombee. Yaani sina sababu, niombee. Nasikia siko sawa, lakini sijui kumbe ni communication, Mungu anajaribu kuniambia kitu. Nikachukua mwanangu nikarudi pale, nikamwambia pastor niombee. Mama, una shida gani? Si unahudumu tu vizuri. Ni nini? Nikamwambia hata mimi siwezi, nikaelezea, lakini wewe niombee.
Sikujua kitu ambacho naenda kukutana nacho. Baada ya dakika 15 kaenda pale, baba akaniombea, kaomba, kaomba, sema Mungu akulinde. Nikamwambia asante. Toka pale natembea tu, nikamwambia sawa Mungu, basi nilinde kama vile mtumishi wako amesema nilinde. Communication. So wakati nachukua hatua, najua Mungu habari ya mtumishi ni kwamba Mungu afanye nini? Anilinde. Mawasiliano. Dakika 10 tu kufika pale, kutana na jamaa, shika panga ingine inang'ara sana, ina meta meta, macho ametoka vizuri, mama toa. Nikiangalia hivi hakuna mtu, nikiangalia hivi hakuna mtu. Nimeshika mtoto wangu mkononi, mtoto akasimama hapa, adui amesimama hapa, tunaangaliana, simu iko kwenye sikio. Kaanza kufanya mahesabu, hii simu yangu sio chini ya 20,000. Kapiga mahesabu, kisema naenda na hii miwani yangu sio chini ya 10,000. Handbag yenye nimebeba sio chini ya 3,000. Nikasema unasemaje? Nikamwambia toa mama, toa. Nafanya fanya hivi, upanga bado naukumbuka mpaka wa leo. Yaani ulikuwa una meza vizuri. Yaani kakosha. Nikamwambia unasemaje? Tena namsongelea. Sasa tukaangalia jambazi na mimi. Unasemaje? Unasemaje? Mtoto wangu yuko hapa katikati. Anasema mama, mama wewe unashika panga, mpaka anashika ile trouser zake. Mama wewe unashika panga. Namwambia unasemaje? Jamaa akaanza. Panga tu. Panga tu. Mwisho step 2 nyuma. Ya tatu
Amen.
nilitoroka nikabaki pale. Yaani sikuelewa yani vile kimefanyika. Nikaona ni kama hii ni movie. Nini Afro Cinema, tunaambiwa Afro Cinema continues shortly. Nikaona hii ni ukweli. Maana mwanzo ninajiangalia vile mimi yani nikitembea nione tu mtu anakaa amezubazuba mpaka nabadilisha njia. To sasa fahamu zikanikujia. Nikabeba mwanangu mbio, nikaanza kutembea mbio. Lakini jamaa ametoroka kitambo ameenda. Nikasema haki Mungu wewe. Yaani Mungu wewe. Yaani Mungu wewe. Maana hiyo siku nilienda kanisani ndio, lakini kwa nimetoka na ile neema tu ya kawaida ya Sunday. Tumeambiwa usikose kusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Nimetoka tu na hiyo neema peke yake. Lakini pagundua kuna kitu hapana, nikafanya communication na Mungu. Mungu akawa anasema hapana, wewe leo hapana hapana. Nikasema hapana, wacha nitafute neema isiyo kwa kawaida. Nikasogea kwa mtumishi. Neema isiyo kwa kawaida, baba niombee. Kuna neema zingine ambazo sio za kawaida zinatoka kwa hao watumishi wa Mungu. Wakati mwingine mwambie tu tamka jambo. Usijifanyie maamuzi tu. Nakwenda huko, nakwenda shomu nawe. Wakati mwingine tu mwambie baba nataka kwenda mahali. Niombee. Tamka jambo. Tamka jambo. Mwanangu nenda tu kwa amani. Hiyo imetosha. Umepewa cover nyingine. Umepewa cover nyingine ya kimbingu. Hapo adui atakutokea na panga kama yule mwenye alimtokezea. Atashikwa na kisunzi hivyo hivyo na kutoroka. Maana umetembea na cover. Kwa hiyo Nuhu hakutembea peke yake.
Ndio.
Hakutembea peke yake. Wakati mwingine tafuta hiyo neema, maana umekuwa si ya kawaida. Kwa hiyo kama kitu sio cha kawaida hakipatikani ovyo ovyo. Wakati mwingine neema isiyokuwa kawaida inatafutwa na sadaka.
Ndio.
Mungu, ninakushukuru. Nakushukuru Mungu. Lakini nimetoa sadaka. Wakati mwingine hata mimi nasema sio lazima iwe sadaka. Yaani toa sadaka tu kwa next yani haina sababu. Sio lazima usikie haya. Sadaka shukrani. Haya. Unangoja aseme. Mtumishi asiposema unasema nashukuru Mungu hii wiki hakuna sadaka aina yoyote. Lakini wakati mwingine chukua sadaka isiyokuwa na aina ya aina yoyote.
Ndio.
Mwambie Mungu nimeiweka hii sadaka, yani nimeiweka tu. Itafanya kazi. Itaachilia neema isiyokuwa kawaida.
Amen.
Wengine wakitoa sadaka zenye maana, zenye neema ya kawaida, wewe unapokea ile ambayo sio ya kawaida.
Ndio.
Mtoto anashangaa, na unashinda vipi huyu mama? Kana kazi la ngala. Tuna mzee vipi? Mzee ameretire lakini bado sura yake na tabasamu. Namuona tu, yani ako strong bado.
Tena na unajua wanadamu sisi ni waovu sana. Unaanza kumwambia naye bali. Wazee wenzako walikufa, wewe bado yuko tu. Kumbe amegundua siri. Yeye ana operate na neema isiyokuwa kawaida.
Ndio.
Ameenda ametoa sadaka katika madhabahu.
Yes.
Amesema Mungu nimeitoa tu hiyo. Sina sababu. Si aina yoyote, nimeitoa tu. Tumeambiwa tutoboke kiu. Kama umetoboka kiu, to an extent unaweza ukatoa tu bila sababu. Usingoje ambaye tu. Haya basi, ama usingoje kitu kifanyike. Mmoja akapoteza mtoto, mtoto akafa. Jamaa akaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mzee wa kanisa mahali. Nashukuru sana. Nashukuru kwa yale machungu Mungu amenipitisha. Nimekuja kutoa hii sadaka kumshukuru Mungu. Waliambiwa wewe una mapepo. Devil worship. Mtoto amekufa unatoa sadaka. Lakini aligundua siri. Baada ya hapo hiyo sadaka ilinena. Watu walimshangaa. Watoto walikuja wengi wazuri tu. Wengi tu. Wakati mwingine kazi imeisha, toa sadaka.
Ndio.
Mungu nashukuru sana. Usingoje, usingoje, usingoje ni mpaka yani uwe mgonjwa mpaka uponee chupu chupu. Ha, wapendwa mimi we. Na maka na we ndani ya kukira kira. Hey. Yani nilikuwa siwezi kusimama hivi, nikisimama tu yanatoka yenyewe. Lakini Mungu ameniponya ndio usingoje hiyo kufanyikia. Mwambie Mungu nakushukuru kwa uzima tu, mwaka nimekaa. Sasa mwaka unaendelea kuisha bado mwezi tu. Siku kidogo tu. Mwambie Mungu nakushukuru mwaka. Yaani kwa yote nimetoa hii. Neema isiyokuwa kawaida ina gharama.
Ndio.
Ina gharama. Mungu hata kuja tu angalie sema Priscilla chukua. Hata vipaji ambavyo Mungu ametupatia kuna gharama mahali.
Amen.
Kuna kitu mtu amefanya ambacho sio cha kawaida. Ndio Mungu agusike kama vile alivyogusika kwa ajili ya Nuhu, huyu mtumishi wa Bwana. Tena unakuwa huyu mtu yani mwenye haki. Mwenye haki. Tena mkamilifu. Angalia hizo sifa anazopewa mtu. Tena mbali na ukamilifu, yani anatembea na Mungu. Mtu Mungu atamwangamiza kweli? Hata akileta gharika, huyu mtu Mungu atamsave. Huyu mtu ataishi. Ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba hata kama tunaishi katika enzi ambazo ni mbaya, lakini watu wakushangae, wewe umewezaje?
Ndio.
Umewezaje kufika hapo?
Yes.
Ilikuwaje? Imekuwaje mpaka ukafika hapo? Nikimalizia tu na ushuhuda wa mwisho. Wakati niliolewa, nikawa nasema tu ni kawaida. Si umefunga harusi? Basi tu nimeolewa tu, nitazaa, napata watoto. Nimeanza huduma basi itajaa tu na siku moja.
Mm.
Nimepata washirika, basi wataniheshimu tu wote. Hey. Hajaona kivumbi na shaka haya. Kumeendaje? Naitisha mkutano maombi hapo mbwa. Nasema acha niombeombe, najua Mungu naleta wengine. Fanyevu amebaki pastor na mke wake na washirika wawili na mtoto mmoja, tena amekuja na mama. Na si niliwatangazia, imeendaje? Anza kuvunjika moyo. Nahitaji neema isiyokuwa. Kwa hiyo nikaendelea tu pale. Sema Mungu, abomoa pepo aliyefunga tu. Baadaye tena alipomaliza siku inuka haraka. Yaani kama bado natarajia endelee na maombi. Hati katika nyumba sauti ya mtoto isikike, visho gani? Pastor hata hajui kile nini ninachokipitia. Lakini maji, kumbe hilo ombi la dakika 2 ndio lilikanipatia mtoto wangu. Ilipofika mimba yangu ilipofika 7 months, Bwana akatoa ujumbe, nikajua kumbe Mungu wakati mwingine anakuchelewesha, lakini haimaanishi amekukataza.
Mm.
Akapitia mtumishi wa Mungu akamwambia, mtazame mtoto. Imekuwa kama ile story ya kina Yesu sasa. Akasema sauti tu, akamwambia huyo mtoto akiwa kijana, jina lake ni Mark. Nilipoamka asubuhi akaniambia sasa, nilipolala usiku wa leo nimesikia sauti ikiniambia hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo siku hata kama niko hai, hata kama nimekufa, Hata kama sipo, lakini mahali popote utajifungulia mtoto jina lake ni Mark. Sema sawa, nikaweka katika mabano na nikatulia. Nangoja siku ilipofika, haya, tukapokea Mark na mpaka wa leo ni Mark.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nasema nini? Ya kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa tunateseka, maana tuko tuna neema tu ya kawaida. Ile neema iliyotangazwa miaka iliyopita ndio tunaoperate nayo. Ile neema ambayo hata mchawi naye anaipata, ile neema hata mganga naye anaipata, ile neema ambayo hata mwizi naye anaipata, ndio tunaoperate nayo. Maana Mungu yeye hana upendeleo ya kwamba huyu nampa huyu simpi, yeye anaachilia tu. Lakini ukitaka mambo ambayo sio ya kawaida yafanyike katika maisha yako, basi ni lazima utafute hii neema isiyokuwa ya kawaida. Ndio faulu, ndio faulu. Maana haitakuja hivi. Wengine imewatoa machozi, haitakuja hivi. Kanisa tu iko tu. Iko tu hapo. Bwana Yesu asifiwe, tuko pamoja tu. Ita maombi, watakuja wawili. Siku nyingine tu akitoka half nusu ya kanisa akitoka wanaanza kusema ati, sindakuzana we. Na gombe katoke. Kule chuoni nasema na gombe katoke. Wanashangaa, mimi nilifikiri Mungu ataniheshimu kwa sababu mimi ni mtumishi. Kisimama hivi basi wote wako pamoja. Tuko pamoja. Kisema endeni hivi, ukiambia ndivyo wanaenda hivi. Hai. Wengine urudi kwa Mungu akasema sitaki. Hii huduma Bwana itoe. Hii huduma Bwana sina haja nayo. Alafu Mungu naye anakukanyaga mahali. Si uitaki, anafanya miguu inapooza vizuri. Na ilianzaje hivi? Kumbusha ile story ya asubuhi, mama alikuwa tunamwambia tulienda tukatoroka kanisa. Mungu atusamehe si kwa ubaya. Tulienda kanisani maana Amani pia naye ni mtumishi. Sasa pastor akaona hapa. Akasema sasa kama ni hivyo basi vile tumekaa na nyinyi muda hapa, mimi nataka nitoke niende kufungua kanisa mahali pengine. Lakini nyinyi vile mmezoeana na hawa, nyinyi mkae hapa. Next Sunday tukiamka hivi, mama akaniambia wewe, kuanzia leo tumehama hiyo kanisa. Naitoroka. Tulikimbia. Niombe tulikimbia. Sababu nataka kufanya mchungaji na akasema hapana, kwa hiyo neema ni ngumu sana. Sababu nilikuwa nimeona mifano wale wachungaji ambao nawajua. Kuna mmoja pale mwanzo alikuwa amepigwa vita. Hiyo siku akawa amesimama mbele yetu. Aliomba baba wenyewe mpaka akaanguka chini na microphone. Akasema hii kama tu fulani vile ninamwaminia. Na cha ajabu, in fact ni yule mwenye alituombea tukapata mtoto. Imagine hiyo neema ako nayo. Alafu nikamuona amepigwa vita nikiona hivi. Akaomba baba wenyewe, akaomba mpaka akaanguka chini akiwa na microphone anasema Mungu, Mungu. Alafu nikaamua hii nikasema kile nilichokiona na yule cha kuanguka kitanipasa. Toroka. Kwa hiyo vitu vingine sio neema hivi hivi. Sio neema hivi hivi. Inahitaji neema ambayo si ya kawaida na ya kujitoa, na ya kujitoa kwa Mungu na kutoa na vitu vingine hata. Maana unaitafuta Nuhu si bure bure kuandikwa hapa ya kwamba alikuwa mwenye haki. Alikuwa mwenye haki. Alikuwa anatembea na Mungu. Si kawaida. Kwa hiyo katika ulimwengu tunaoishi wapendwa, saa hizi kama hauna neema ya kawaida utajionea vituko. Maana utasimamishwa na wakora wenye mapanga na wakuwae. Neema ambayo sio kawaida kama haipo, utaanzisha miradi na itakufa. Wachawi wamekuangalia. Utaanzisha huduma na itafika mahali uone kama unashindwa. Maana wapo maadui wanakuangalia. Tunaangalia atafika wapi? Tunaangalia ataenda wapi? Naomba tu kila mmoja tusimame tu kwa miguu. Kila mmoja tu anajua mahali. Anajua tu neema ambayo inafanya kazi ndani yake. Hiyo neema ambayo inafanya kazi ndani ya maisha yako, ukiangalia hivi, ni ile ya kawaida ama ni ile isiyokuwa kawaida? Kwa hiyo siku ya leo ni siku tu ya kumwambia Mungu nahitaji neema isiyokuwa ya kawaida. Maana hii ya kawaida nishaishi nayo na sijaona matunda, bali tunakuamka na kuwa mzima kama wengine. Lakini Mungu, hii huduma nataka Mungu nipe neema isiyokuwa kawaida. Hii huduma nataka Mungu niwezeshe. Hii huduma nataka Mungu nitie Na mimi niwe kama wenzangu. Huu ujana ambao niko nao, Mungu niwezeshe niwe kijana ambaye sio wa kawaida, ili nimuone Mungu, ili ufikie kama vile wazee wetu hapa, ili ufikie kama vile wamama wetu mahali wamefika. Sio neema tu ya hivi hivi, ni neema isiyokuwa na kawaida, ni neema ambayo si ya kawaida. Asante. Wacha